Naitwa Profesa Benedetta Kilian, ni naibu makamu mkuu wa chuo utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo la shughuli ya leo ni uzinduzi wa mfumo wa TEHAMA wa kuratibu masuala mazima ya tafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo kongwe, chuo mama ambacho kimekuwepo takriban miaka 60 sasa hivi. Na katika kipindi chote hiki kimeweza kuzalisha tafiti nyingi sana za walimu pamoja na za wafanyakazi. Kwa hivyo imekuwa ipo haja ya kuanzisha mfumo wa TEHAMA ambapo utaratibu na kuongeza uwazi wa tafiti ambazo tunafanya, wa kuonyesha kwa mfano kiwango cha fedha ambacho kinatumika katika tafiti, pia kuongeza uwajibikaji wa watafiti wetu ili waweze kumaliza kazi zao kwa wakati. Kwa hivyo mfumo huu utaongeza ufanisi katika masuala zima ya utafiti katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kikubwa kilichopelekea mpaka tumeanzisha mfumo ni changamoto. Changamoto katika usimamizi wa tafiti. Unajua usimamizi wa tafiti, mpaka unapoona tafiti imetoka, mwanafunzi amemaliza shule, ametoa kitabu, ni mchakato. Sasa ule mchakato ukiwa hauendani na teknolojia, mchakato unafanywa nje ya teknolojia, unakuwa mchakato mgumu kabisa. Kwa hiyo na sio tu kumsaidia yule, lakini kusimamia ofisi ya research katika kusimamia research. Unajua mfumo, moja ya sababu ya kuwa na mfumo ni kutoa taarifa ili kufanya maamuzi. Unanielewa? Kwa hiyo ofisi ya research kuna maamuzi mbalimbali yanafanyika. Kwa hiyo kama zile taarifa za kiresearch haziwekwi kwenye mfumo, kwa hiyo hata katika kufanya maamuzi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa kuwa na mfumo huu na kwa sababu tulikuwa na changamoto ile, tunaamini sasa hata maamuzi yatafanywa yakiwa na taarifa kamili ambazo zimejitosheleza zinatoka ndani ya mfumo.